Mzee ovyo, ulikuwa wapi utu? Ukatia doa shule na nyumba za watu.
Wivu tu. Wewe endelea na huyo muuza miogo wako Chivivu.
Maria amepelekwa ofisi ya kijiji, ana mimba.
Yule mtoto ndo anafika hapa, mimi ndio mzee Chinyero baba.
Tumepewa jukumu sisi wananchi ya kulinda ndoto za wanafunzi ili watimize ndoto zao.
Sasa nimeshakwambia miaka 30 jela na huyo ni mwanafunzi. Acha kuniletea na hizo habari.
Kwa mujibu wa vipimo inaonyesha kwamba una mimba ya miezi 3.
Jambo, mweke selo nyuma huko mpaka polisi watakapofika.
Sawa, ila mi nina mume wangu.
Nimekubali kuwa mvumilivu na nitasubiria.
Ni huyu huyu. Wewe mzee, jana nimekufuma kwa mke wangu.
Mzee ovyo, ulikuwa wapi utu? Ukatia doa shule na nyumba za watu. Maria akalia mimba, machozi kitandani, we uko mbele ya hakimu, pingu mikononi. Mzee Shinye.
Morning, sir. Sit down. Student, take this book for the main purpose of study. Okay? Yes. Yes. Take this. Come on, take this.
Mzee Shinyeru, sura ya tabasamu, maneno matamu, mioyo anaichanganya, anakaa getini, anawaita wanangu, lakini
Students, you must to understand that in civics we have the main topic known as gender. So in gender we have subtopic known as early marriage. We have subtopic known as early marriage. Who can try to explain the meaning of early marriage? Who can try? Who can try? Nice. Very nice. Very nice.
Maria alikuwa na ndoto za chuo, daftari limejaa tarehe, sasa lina hofu tu. Alidanganywa kwa maneno yaliyopikwa, mwisho wa safari tumbo maswali, hakuna usingizi usiku. Siku ilipofumwa ulikimbia ovyo.
Maria. Maria. Una shida gani? Vipi?
Naumwa tumbo.
Unaumwa tumbo? Student, she has a problem. So we shall meet next time.
Alafu unanuka harufu ya udongo.
Leo watoto wetu wako
Acha fujo Amina, ni uchovu tu, nimekesha kusoma.
wale tunaowaita wazee. Kama maneno hayalingani na matendo yao, tuwalinde wasichana, tusinyamaze tena.
Amina, naahidi sana kukupenda na kukujali. Nafanya biashara ndogo ndogo kwa ajili yako ili nikuwekea akiba ya chuo, na naomba uniahidi hutonitenda.
Nakuahidi Heche, sitakuwa na mwanaume yoyote zaidi yako. Wewe ni mwanaume wa pekee katika maisha yangu, na ni tofauti na wanaume katika kijiji hiki. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Tunauliza leo, watoto wetu wako salama? Tunaangalia wale tunaowaita wazee. Ndoto za kesho mbewe. Anawarubuni wasichana wa sekondari vocha.
Huyu si Maria huyu? Alafu huyu mzee wa ovyo sana. Ukimwangalia mzee mzima ovyo tu.
Mzee ovyo, ulikuwa wapi utu? Ukatia doa shule na nyumba za watu. Maria akalia mimba, machozi kitandani. We uko mbele ya hakimu, pingu mikononi. Mzee ovyo, leo umefunuliwa. Tunauliza leo, watoto wetu wako salama?
We vipi?
Maria, jana nimekuona na babu yake na Amina, na wewe ni rafiki yake. Sasa acha hiyo mchezo, utaumia.
We muuza miogo, nuka jasho lako.
Mimi nakutetea utimize ndoto zako. Najua wewe ni mwanafunzi, una hisia zako za kuendeleza masomo.
Acha kufuatilia maisha yangu, fanya mambo yako.
Sawa, kama nakufuatilia sio kesi, kila mtu afanye yake.
Mzee ovyo, ulikuwa wapi utu? Ukatia doa shule na nyumba za watu. Maria akalia mimba. Tunauliza leo, watoto wetu wako salama? Tunaangalia wale tunaowaita wazee.
Oh, karibu sana kijana wangu, karibu sana.
Nashukuru sana mzee wangu.
Ndio.
Mzee wangu sijaja kuchelewa sana.
Ndio.
Kuna taarifa nimekuja kukufikishia hapa.
Ya msiba?
Hapana. Ningekuja kihuzuni.
Sawa sawa.
Kuna kijana anataka kuharibu maisha ya huyu mjukuu wako Amina.
Ndio.
Nimemkuta mara kadhaa kwenye banda la miogo pale.
Ndio.
Akiwa anakula miogo na atoi pesa.
Wakati nyumbani anatoka na fedha.
Nikasema hii hali si ya kawaida. Ni bora nifikishe kwa mzee achukue hatua mapema. Maana tumepewa jukumu sisi wananchi ya kulinda ndoto Za wanafunzi ili watimize ndoto zao.
Yaani ni kwa nini unaniona nakaa kimya kwa muda kidogo? Kwa sababu bado nafikiria. Amina na kaka yake hapo wanaondoka asubuhi, kila mmoja shilingi 2000 ambayo itawatosha kula miogo saa 4 hivi, kila mmoja miogo 10 ashibi.
Ah, mingi sana.
Mchana akapata katonge ka ugali kwa shilingi 1000, aendelee kusoma.
Anasoma.
Eh?
Anasoma.
Sasa nafikiria kwamba nini anakusudia kukitengeneza moyoni mwake. Kwanza mimi nikupongeze kwa hili uliloniletea, kwa sababu najua umekaa na tafakari ya Boni Mwaitege aliyoimba mtoto mwenzio umuone
kama mtoto wako. Yes.
Tayari nina sababu ya mimi kukupongeza.
ndio
Hivi unasema miogo anapewa bure, kuna anayekuja ananunua miogo pale au ni mchoma miogo huyu ndio
Huyo mwenyewe mchoma miogo ndio anampa miogo bure pasipo.
Anaitwa nani pale?
Huyu Hvevo, anaitwa Hvevo hapa bondeni.
Ni familia ya nani huyu?
Huyu ni familia ya Mwipwawe huyu nani huyu? Sema nimemsahau kidogo.
Ndio.
Nikikumbuka nitakujulisha hata kwa simu.
Yeye kazi anayo. Anisema kibarua, manake kazi kwake nikisema kazi anayo ni hatari. Mimi nisema kibarua anacho. Hawezi kuniharibia mimi mjukuu wangu wakati tayari alishokuwa na mtoto wake. Alikuwa ananiambia kazi kuna kanao jioni naongea naye. Amina ananiambia anakusudia awe rubani. Eh?
Ndio.
Au anaruka angani. Sasa kwangu ni sifa mojawapo kubwa sana.
Sana.
Eh.
Sana. Hili ni jukumu letu kulinda hawa watoto wa shule watimize ndoto zao.
Lakini nasema kazi anayo kwa sababu mimi mwenyewe nishakuwa mtu wa system, nimestaafu tu. Lakini haimaanishi kwamba kazi ile nimeiacha. Kazi bado ninayo. Chiwevo huyo kibarua anacho. Nitamfanyizia kazi, nafikiri hata wiki 2 haitafika.
Sawa, mimi nilikuja kwa jambo hilo. Nikutakie siku njema.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Asante.
Tunauliza leo, watoto wetu wako salama? Tunaangalia wale tunaowaita.
Mjomba, Nimejiwa na Mr.
Ndio.
Shinyelu alichoniambia ya kwamba wewe unatembea na mjukuu wake na pia ni mwanafunzi. Kweli si kweli?
Sio kweli mjomba.
Ujinga gani unaletea huo wakati yeye ni mtu mzima mwenye akili zake timamu? Kwa hiyo unachonifikiria yeye mtu atoke huko mpaka kunijia mimi hapa mtu mzima mwenzake kwamba unachokifikiria ni kitu gani? Nimeshakwambia acha na tabia ya kutembea na mwanafunzi miaka 30 jela. Hivi unachukulia amekuja kwa heshima na tahadhima kunijia mimi. Nishakwambia hivyo vitu viache na mwisho na mwanzo. Na hiyo tabia sitaki jirudie. Sawa?
Sawa mjomba. Mimi nimekuelewa. Lakini huyu mzee Shinyelu,
Acha ujinga mtu wangu. Nishakwambia achana. Kwa sababu nishakwambia miaka 30 jela na huyo ni mwanafunzi. Mambo gani unaletea upuuzi huo? Naomba yeye akilini mwako, sawa?
Sawa mjomba. Nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Sawa.
Mzee Shinyelu, sura ya tabasamu, maneno matamu, mioyo anaichanganya. Anakaa getini, anawaita wanangu, lakini mawazo yake yamejaa hila na tamaa. Anawarubuni wasichana wa sekondari, vocha, chipsi, ahadi za kuwapeleka mbali. Anatembea na wake wa watu mchana, akicheka kando ya duka, rohoni akipanda sumu polepole. Mzee ovyo, ulikuwa wapi utu? Ukatia doa shule na nyumba za watu. Maria akalia mimba.
Amina, babu yako ameenda kuongea uongo kwa mjomba, lakini nilimuona anaingia ndani na Maria.
Chivevo, unasema nini?
Mzee Shinyeru, sura ya tabasamu,
Babu yangu namsingizia. Babu yangu mimi ni mcha Mungu, hawezi kufanya kitendo kama hicho.
maneno matamu, mioyo anaichanganya.
Siwezi kumsingizia mzee kama yule. Kwa hiyo mimi uniamini?
Anakaa getini, anawaita wanangu,
Nakuamini.
Sasa shida nini?
lakini mawazo yake yamejaa hila na tamaa.
Kama uniamini, ipo siku utakuja kushuhudia.
Au kisa amekusemea ndio maana kuja kuniambia hivi.
Anawarubuni wasichana wa sekondari,
Lakini mimi babu yangu hawezi kufanya kitendo kama hicho. Babu yangu mimi ni mcha Mungu.
vocha, chipsi, ahadi za kuwapeleka mbali.
Na afu Maria mimi ni rafiki yangu, hawezi kunifanyia kitendo kama hicho.
Anatembea na wake wa watu mchana, akicheka kando ya duka, rohoni akipanda sumu polepole.
Sawa, ndiyo najua Maria ni rafiki yako, lakini nakuomba ili swala la Maria asilijue. Sawa.
Tunauliza leo, watoto wetu wako salama? Tunaangalia wale tunaowaita wazee, kama maneno.
Maria, kuna mtu aliyoniambia kuwa anatembea na babu yangu.
Mzee Shinyeru, sura ya tabasamu,
Amina, huyo mtu ana wivu tu.
maneno matamu, mioyo anaichanganya.
Babu yako ni mzee. Nitafanya nini na mzee?
Anakaa getini, anawaita wanangu, lakini mawazo yake yamejaa hila na tamaa.
Chivevo anataka kutugombanisha.
Anawarubuni wasichana wa sekondari, vocha, chipsi, ahadi za kuwapeleka mbali.
Mjomba amenikataza nisikuone, lakini ipo siku tutajua mkweli ni nani. Endelea na masomo yako, baadaye tutarudi kama zamani. Na kuomba chunga masomo yako, usikubali vishawishi vya aina yoyote. Nakupenda sana Amina.
Chivevo, sawa kama mjomba wako amesema kuwa tusikutane, ila kumbuka bado nakupenda na bado nakuhitaji katika maisha yangu.
Tunauliza leo, watoto wetu wako salama? Tunaangalia wale tunaowaita wazee, kama maneno hayalingani na matendo yao. Tuwalinde wasichana, tusinyamaze tena. Hey, mzee wayo, ulikuwa wapi utu ukatia doa shule na nyumba za watu? Maria akalia mimba, machozi kitandani, wewe uko mbele ya hakimu, pingu mikononi. Mzee wanya anakaa getini, anawaita wanangu, lakini mawazo yake yamejaa hila na tamaa. Anawarubuni wasichana wa sekondari, vocha, chipsi, Ahadi za kuwapeleka mbali, anatembea na wake wa watu mchana, akicheka kando ya duka, rohoni akipanda sumu polepole. Mzee ovyo, ulikuwa wapi utu? Ukatia doa shule na nyumba za watu.